Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia vipindi mbalimbali, ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia hii channel. Leo nimekuletea mada ambayo itakufundisha jinsi gani ya kuomba kile ukitakacho kupitia mwezi, na majibu yake always ni 99.9% kama nilivyokuandikia hapo, na ukinisikiliza pia maombi yako utayapata 99%. Jinsi gani ya kufanya wapendwa? Utategea siku ambazo mwezi wako utakuwa ukionekana vizuri kama unavyoonekana hapo kwenye picha yetu ambayo nimeichagua. Elekeza jinsi gani ukiuona mwezi uende kuomba maombi yako. Cha kwanza kabisa, ukishauona hivyo utatoka nje karibu, utauangalia, yani kama upo upande wako wa kulia, basi utageuka huo upande wa kulia na kuutizama vizuri, na muda unaoutizama hakikisha akili yako, roho yako, mwili wako uko hapo. Kwa hiyo ukiwa unautizama, kama wewe ni Muislamu au ni Mkristo, kulingana na dini yako, kulingana na kitu ambacho unaabudu, utasali sala ambazo unajua huwa unamuomba Mwenyezi Mungu. Ukimaliza kusali, utaomba hayo maombi yako kwa uwepo wa huo mwezi, lakini utaomba kupitia dini yako. Kwa hiyo utamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwezi mara nyingi unatumika kuomba utakacho, yani kuwish. Lugha nyingine ndo anasema hivyo, kuwish, wish something kwa kutumia mwezi. Kwa hiyo ukiuona kama hivyo, simama vizuri, akili yako yote iwe omba kwa dini yako, omba unachokitaka, nuia unachokitaka. Baada ya hapo utaondoka na kuendelea na mambo yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitumii muda, dakika, masaa, hapana. Ni wewe tu kusali sala ambayo unajua hii unatumia kumuomba Mwenyezi Mungu. Utaangalia hapo, ukiutizama vizuri, pia utasali maombi yako unachotaka. Kama una shida, kama unataka kuponya magonjwa, kama unataka biashara zako ziendelee vizuri, kama unataka afya njema, kama unataka mambo mazuri. Najua hakuna anayetaka mambo mabaya, ataomba mambo mazuri. Kama unanuia kitu chochote, labda unanuia mafanikio, unataka kujenga nyumba, unataka kukuza biashara yako, unataka amani katika familia yako, basi utasali kwa imani hapo. Lakini pia nakushauri kama wewe unapenda sana kama umevutiwa na kutaka kutumia nguvu ya mwezi kuomba, kumwomba Mwenyezi Mungu akubariki na vitu vyako na vitu unavyovitaka mbele ya huo mwezi aliyouumba Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hakikisha ndugu zangu, mpendwa wangu, kaka zangu, dada zangu, wapendwa wangu kiujumla, uwe ni mtu wa moyo wa kusamehe. Kwa hiyo kama unataka mambo yako yaende vizuri, majibu yako yajibiwe vizuri, very straight, lazima uwe mtu wa msamaha. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kinyongo kinyongo, una tabia ya kuweka sana vitu moyoni, hausamehe kwa haraka, hii nguvu ya mwezi haiwi kubwa katika hayo maombi utakayoomba. Kwa hiyo hakikisha unakuwa katika hicho kipindi ambacho unakuwa unaomba, uwe ni mtu mwenye msamaha sana, uwe ni mtu wa kutenda matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na wakati unaomba, tafadhali uwe na imani. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea unachokiomba kama hauna imani. Imani hapa ndo kitu kikubwa, naweza nikasema it's a big deal. Yani lazima uwe na imani. Ukiwa na imani, hivyo vitu vyako vyote utakavyokuwa unaviomba kupitia mwezi, na Mwenyezi Mungu atakubariki barabara. Basi wapendwa, usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, comment na kushare. Karibuni sana katika kipindi changu na asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibu pia katika video zingine ambazo nitakuwekea hapo.